Unajua nini my wife?
Niambie mume wangu.
According to my research, this is not new year. Huu mwaka naona tumepigwa.
Tumepigwa?
Huu mwaka tumepigwa.
Kwa nini?
Kwa sababu huu mwaka naona yani umeshatumika. Ni used.
Mume wangu, uko usingizini unaota au? Huu si mwaka 2023.
Sawa ni 2023, lakini hao wametupiga, wamenakili maneno tu. Kwa sababu hapa ukiangalia research zangu mimi zinanionyesha huu mwaka umetumika. Huu.
Umetumika na nini sasa? Mbona nashindwa kukuelewa unachokiongea?
Sasa wewe utanielewaje? Na wewe wakati mwingine mke wangu uwe understandable. Sawa. Kwa sababu gani umetumika? Wewe angalia toka tuingie 2023. Hakuna hata kitu kimoja kilichoshuka bei. Aya, wanasema mwaka mpya, mambo mapya, kipi kipya kwako? Ukienda magengeni, ukienda dukani, kipi kipya?
Ni kweli unachokiongea mume wangu.
Ukiangalia sasa hivi maharage bei ya, yani bei ya maharage ni sawa bei ya nyama. Hiyo ni kweli?
Hapana, si sahihi.
Aya, mwaka mpya uko wapi?
Yaani mume wangu unachokiongea na kuunga mkono. Maana ukienda huko dukani kuanzia michele, maharage, unga, yani kila kitu kipo juu. Sioni hata utofauti wa mwaka huu na mwaka jana.
Aya, hawa wametupiga, wamebadilisha maneno tu kwamba au 2022 wao wakaandika 2023.
2023.
Lakini nikiangalia kwenye Google hapa kalenda yenyewe haijabadilika. 2020 ilikuwa nini hapa? 2017 kalenda ile ndo wamechukua ndo wametuletea. Kwa hiyo na vitu vingi vimeshatumika ule mwaka. Huu umeshatumika huko. Wamechukua 2017 wakatuletea eti ndo 2023.
Mume wangu, hasa huo mwaka 20 sijui nini sijui ndio mwaka gani jamani?
Yaani ndio shida ya hiyo. Yaani unajua sisi Wahaya tulipokuwa tunasoma, nyinyi Wakwere mko kwenye vigodoro. Mnakesha mnatafuta vijora. Haujui hata 2017 ni mwaka gani? Kuwa creativity, understandable, clevery. Unaona bwana? Kwa hiyo hapa sasa hivi 2017 ni ule mwaka 2017.
Ah, kumbe. Hapo sawa, nimekuelewa mume wangu.
Hapo ndio utakuja kujua kwamba ukiishi na Mtalemwa tayari wewe umeisha toboa. Yaani kuishi na mimi tu wewe ushatoboa.
Ni kweli kabisa mume wangu.
Tunaendelea. Kwa hiyo ule mwaka nikiangalia hapa kwenye ma Google Map, kwenye machromosome huko, nikiangalia kwenye ma Google Drive, maguguli hapa nikigoogle, wametuletea mwaka ambao ni used.
Ambao ushatumika.
Ushatumika. Kwa hiyo hivi vitu tunavyotumia vyote vimeshatumika huko 2017. Sasa hivi wanatuletea 2023 kipya kipi?
Ndio maana kumbe maisha yale yale, hakuna kilichobadilika mume wangu.
Ndio maana nikakwambia huu mwaka ni used. Hapa tumepigwa. Cha kufanya mimi nataka tutengeneze mwaka wetu.
Kweli kabisa. Sawa.
Hii 2017 kule mambo yalikuwa chini. Unaona? Sasa hivi wametudaborize. Wanataka warudishe fidia kwa sababu kule sisi tulikuwa tunaishi vizuri. Kilo ya mchele ilikuwa 1000. Sasa hivi angalia shingapi? Bei ya kiwanja eti unanunua kilo moja ya mchele.
3,000 mume wangu.
Tukija nini? Maharage hata bure ulikuwa unapata. Ukienda shambani kule kwetu Bukoba kule, hadi maharage tu jirani anakupa, "Hey, Mtalemwa maharage yako hapa." Sasa hivi hadi kule kijijini maharage huwezi kupata. Washajua hela. Kwa sababu gani? Huu mwaka tumepigwa. Mwaka wetu tunautengenezaje? Kwanza inabidi kila ulichonacho wewe ukitoe ili tuanze upya. Kuanzia nguo vyote tunatoa.
Tunapeleka wapi sasa mume wangu?
Kwa sababu tunapoendelea kuishi na hivi vitu tulivyotoboa navyo, ndio maana tunaendelea kuwa used hata sisi wenyewe. Vitu vyote kuanzia hiyo miaka mpaka 2022 tulivyokuwa navyo vyote inabidi tuvitoe ndani. Kama ni nguo zote tunazichoma hata moto ili tuanze mpya.
Mume wangu, Tunachoma moto vitu vyote vya ndani mpaka nguo, tutavaa nini na tutaishije mme wangu eh?
Hapa tumeishapigwa. Kwa hiyo kama tumeishapigwa, ili tujinasue ni sisi kuanza upya.
Hata kama kuanza upya mme wangu ndo tuchome hadi nguo kweli?
Kwa hiyo unataka uendelee kutumia vilivyotumika, uendelee kuwa aliyetumika kweli? Yaani yaweza kuwa hata mimi ningekuwa sijakuoa alafu sikupendi, tungeachana tukaanza, yani nikatafuta hata yani kwamba nianze nini upya, ila kwa sababu wewe mimi ndo nakupenda, unaona? Yaani ningekuwa kwamba mimi sikupendi, hata mimi wewe ningekuacha ili nianze upya, lakini sasa hivi tunaanza upya sisi wote. Ina maana hapa tunakuwa wapi? Actually angalia wewe, hakuna mwanaume yoyote duniani ambaye anapenda mifupa. Kila mwanaume anapenda nyama, unaona? Yaani nikilala hata isipokuwepo godoro mi nanesa.
Kweli mme wangu.
Sasa hapo wewe unataka Mungu akupe nini?
Asante mme wangu.
Unataka Mungu akupe nini? Kwa hiyo ndio hivyo, ila tukubali tufanyeje?
Nimekuelewa.
Tuanze upya, tusiwe wale waliotumika. Mwaka umeshatumika, tushagundua. Na ni wachache duniani wa kuweza kugundua kwamba huu mwaka huu umetumika.
Umetumika.
Kwa hiyo wengine acha waendelee kutumika. Ila mimi siwezi nikakubali. Yaani Mtalemwa mimi, clever, understandable, genius, niendelee kupigwa eti nitumie mwaka uliotumika? Siwezi.